Naam, karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, ikiwa ni mwezi wa 5 mwaka 2019, ndo kwanza tunaanzaanza mwezi huu. Naamini kwamba utakuwa ni mwezi ambao wa mapambano kweli kweli. Sikukuu ya wafanyakazi tayari watu wameshakula, na sisi kwa pamoja hapa tunahakikisha kwamba tunakiendeleza kile ambacho tumekianza. Kama ilivyo kawaida, leo nipo tena na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani ambaye ndo mchambuzi pia wa kipindi hiki. Osman Kazi, salamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh, hali vipi?
Alhamdulillah, mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, mambo yamekuwa moto sana wiki hii Musa. Yani niko katika wakati fulani hivi mzito sana. Emmanuel Mwandembwa ni nadhani tulimzungumzia wiki iliyopita tu kati ya kwamba tunatakiwa tu market waamuzi wetu na kadhalika.
Wakati nazungumzia yale mambo ya kwenda michuano ya Afrika ya
Tumekuja AFCON, unaona ya. Kapewa mechi moja kati ya mechi bora kabisa, Azam dhidi ya Yanga ameichezesha, tunaelewa hapa, lakini pia mwamuzi Abdalla Kambuzi na mechi ya KMC na Simba tunaye hapa. Tunayo mechi ya dakika 7 ya risasi, sawa, ipo hapa. Kwa hiyo yani imekuwa na wiki ambayo imebidi nijiandae kuhakikisha kwamba Kipyenga cha Mwisho Musa, but naomba niweke jambo moja wazi.
Sawa.
Unajua nimekuwa nikipitia maoni kwenye social media na kadhalika. Nataka niweke jambo moja wazi, kila mtu aelewe hii. Kipyenga cha Mwisho ni darasa, tunafundisha kile ambacho kipo kwenye sheria za soka, sio kwamba sheria hizo kazitunga Osman Kazi na Musa Kawambwa au kuna mtu mwingine. Ni IFAB ndo wametunga hizo sheria, sisi ni wachambuzi tu wa sheria ilivyotungwa. Kwa hiyo
Tunarahisisha mambo.
sitotegemea kwamba hata siku moja mimi niseme kinyume na sheria inavyosema. Ingawa washabiki wanataka tuchambue kwa interest zao, kitu hicho hapana. Yaani nakuwa mwazi, hiyo haitoka kutokea. Tutasema vitu ambavyo vipo kwenye sheria
Haya bwana, message sent and delivered, unaweza ukatumia neno hilo kwamba message imefika. Ndio, hiki ni Kipyenga cha Mwisho na ni darasa huru. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba Kazi amekudokezea hapo, kuna mambo mengi sana ya kwenda kuangalia, lakini tuanze na mchezo ambao ulipigwa kati ya KMC na Simba, ulipigwa pale CCM Kirumba. Huu ni mchezo ambao uliwakutanisha miamba miwili ya jiji la Dar es Salaam, mmoja akitokea Kinondoni, wengine Simba watoto wa Kariakoo, lakini wote wakapeleka mchezo huu kule jijini Mwanza ambapo KMC walichagua kama uwanja wao wa nyumbani. Huu ndo mchezo ambao umekuwa talk of the town, umeongelewa sana. Hapa ndo alipomtaja Kazi Abdallah Kambuzi. Kwanza tukaangalie zile fouls ambazo zote zilitokea katika mchezo wenyewe husika. Kazi.
kama ilivyo kawaida, kwa sababu tunataka kumtizama Abdalla Kambuzi, mwamuzi ambaye ameondolewa kwenye ratiba pamoja na timu yake.
Yaani hao wote ambao wamechezesha.
Wote waliochezesha mechi hii wameondolewa. Mimi nilipatwa na mshtuko, why Abdalla Kambuzi? Wapi alipoteleza au nini alichokifanya mpaka aondolewe kwenye ratiba? Kwa hiyo kujitosheleza, nikasema hebu ngoja nichukue makosa yote ambayo Abdalla Kambuzi aliadhibu, tuangalie, je, kuna kosa aliadhibu ndivyo sivyo ambayo haikustahili kuadhibiwa, au ipo aliyoacha ambayo ilitakiwa kuadhibiwa. Kwa hiyo kwa kwanza nimechukua foul zote hizi ambazo ziko hapa, zote hizi ni foul ambazo zilikuwa zilihukumiwa katika mchezo huo.
Hizo zinazoonekana hapo sasa hivi.
Sasa kazi kwako mtazamaji, angalie, je, kuna foul gani hapa haikustahili kuhukumiwa ambayo ilihukumiwa. Ukiona hii foul ya James Kotei, hii na dangerous play, hii hapa pushing, unaona yani Yusuf Mipili amemsukuma kabisa mchezaji. Hii hapa kabisa.
Ilikuwa ni mchezo mmoja ambao una matukio mengi sana. Kwa sababu watu walikuwa wanakutana kweli kweli katika kutafuta ya
Unavyojua tena vijana wa Dar es Salaam wanapokutana shughuli inakuwa sio ya kawaida, unaona hiyo.
wakutana nje ya jiji ya
Kwa hiyo hii hapa unaona pushing hapa nani alipewa mwili na Oku alipewa mwili hapo.
Ukija hapo Boko amemkumbatia mtu, sawa. Hii hapa James Chirwa anaacha kucheza mpira. Nani Kabunda hapo amemsukuma mtu. Hii hapa handball.
Lakini zote alikuwa anaonekana on point anazihukumu.
Yani yes, yani nilichoona faul zote zilizotakiwa kuhukumiwa, sawa, faul zote nilizoziona mimi zilizotakiwa kuhukumiwa zimehukumiwa, sawa. Mwisho wa siku nataka tuje tuangalie, je, ipo faul ambayo unaona hii hapa mtu amemkumbatia, au sivyo?
Ndio. Yeah. Ndio.
Hii hapa nani dangerous play hapo, pushing nyepesi tu, mtu amewekwa chini mbele ya macho yake, mtu amekita hapo. Kwa hiyo
Ilikuwa ni faulu nyingi sana.
jumla ya faul 32
Sawa.
zilifanyika.
Basi umeziona hapo mtazamaji, faulu zilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini twende katika matukio yenyewe sasa, ambayo yale matukio husika. Na tukio la kwanza kabisa ni la John Raphael Bocco, nahodha huyu wa Simba. Hii inaitwa no penalty. Ni tukio gani hilo ambalo John Raphael Bocco alidai mkwaju wa penalty? Ndio sisi tunakwenda kuliangalia tukio la kwanza kabisa. Kazi.
Sasa nimesema hapa tunaenda kuangalia vitu kwa mujibu wa sheria, sheria inavyosema, sio matakwa yangu mimi au yako wewe Musa. Natizama efficiency au umakini wa Abdalla Kambuzi kwenye kutoa hukumu. Sawa. John Bocco ameuwahi mpira pamoja na goalkeeper Nahimana. Sawa. Unaona jinsi hii tukio lilivyotokea. Sawa. Angalia John Bocco huyo ameenda kwenye mpira. Hapa naomba ni pause kidogo. Nataka nithibitishe kitu kimoja. Nani alianza kucheza huu mpira? Huu mpira ambayo goalkeeper Nahimana pamoja na John Bocco wameuania. Mpaka hapo John Bocco amefanikiwa kuugusa huu mpira. Sawa? Mguu wa Bocco umeenda kwenye mpira. Sawa? Unaona hiyo? Mguu huu hapo unaonekana, lakini at the same time mkono wa Nahimana pia uko hapo hapo. Ulikuwa unaenda kwenye mpira, au sivyo? Sasa hapo mguu wa Bocco na mkono wa Nahimana.
Mkono bado hujafika lakini.
Okay.
Inaonekana mpira bado ulikuwa kwenye miliki ya Bocco.
Stop. Twende na hii hapa kwanza. Unaona eh? Hapo Bocco amefanikiwa kuutuliza huo mpira. Lakini tizama kwa umakini. Hapo mkono umefika hujafika kwenye mpira? Halafu angalia mpira unavyobadilisha mwelekeo. Mpira umefanyaje? Umebadilisha mwelekeo. Umeenda kutoka kona. Angalia position ya Abdalla Kambuzi. Okay, rangi nyeusi. Huyu hapa Abdalla Kambuzi. Sawa.
Na hiyo ni play ambayo inamhusu yeye moja kwa moja, sio mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi hapa yuko upande wa pili.
Upande wa pili, yeah.
Sawa. Tukio
Inatokea hapo.
hapo.
Na maana kama huyu mwamuzi msaidizi wa upande huko ambaye ni line 1 alitakiwa ajaji kama ni offside basi, ama goal, mpira umevuka mstari.
Sawa. Hawe na goal kick na offside au corner kick. Yes. Sasa mwamuzi wa pili pia hawezi kuona hapa kama kuna foul kwa sababu goalkeeper Nahimana amelala pale. Amefanyaje?
Amelala.
Amelala. Kwa hiyo mgongo ndio line 1 anaona mgongo wake. Au sivyo? Hawezi kuona kwamba mkono wa goalkeeper ume. Sasa mimi nataka nithibitishe tu kwamba hapa hapakuwepo na penalty. Unaona eh?
There you are. Natakiwa kuthibitisha kitu tena hapo. Mkono wa Nahimana upo kwenye mpira, haupo kwenye mpira?
Umeugusa ina maana na ukabadilisha direction.
Umebadilisha direction. Yaani inaonekana wazi dhahiri kabisa kwamba mkono huu hapa unacheza mpira. Sasa kama umefanikiwa kucheza mpira, there's no penalty. Kwa hiyo hapa Abdalla Kambuzi alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kabisa kwamba hakutoa pigo la penalty na badala yake ametoa kona kick.
Kwani wakati John Raphael Bocco anakwenda kuugusa ule mpira, aliugusa mpira kwa watoto wa Uswahilini naita dochi, kwa vidole vyake vile, yani kwa kwenda mbele, au aliuben akataka kwenda pembeni?
Aliugusa kwa nani hii? Ngoja tuangalie hii hapa. Sawa? Unaona hii? Aliugusa, yani aliutuliza mpira hivi.
Sawa.
Sasa kama kautuliza mpira hivi, lazima utabadilisha direction kwenda huku. Lakini ule mpira umenyanyuka. Umenyanyukaje kwenda juu? Ndio mkono wa Nahimana alipoucheza ule mpira lazima unyanyuke kwenda juu. Umeelewa Musa? Unaona ule mpira, ngoja ipo hivi.
Kwa sababu wasiwasi wangu ulikuwa ni huo, kwa sababu John hakuugusa kuelekea nje, aliugusa kwa John Bocco.
Nani? Bocco, okay?
Alikuwa kaugusa anaelekea kama kwenye kibendera naye, na mpira ndio unaonekana unaelekea huko huko.
Ngoja tizama tena, angalia tena, angalia vizuri, mpira ulikuwa unaenda wapi?
Ndio.
Mpira unaenda wapi?
Ulikuwa unatokea huko. John akaupeleka huko.
Alivyougusa obviously utabadilisha, ehe, unasikia?
Kama anampiga chenga.
Sikatai hiyo kwamba,
Umeona?
lakini unaona hapa Nahimana ameshafika kwenye mpira, sawa, na mkono wake huu hapa upo kwenye mpira, huu hapa mkono, unaona mkono unaonekana dhahiri kabisa. Huu weusi unaoonekana hapa katikati, eh? Huo weusi ni kitu gani? Sio miguu ya wa John Bocco, ni mkono wa Nahimana umeenda kucheza huo mpira. Kwa hiyo kwenye kucheza ule mpira lazima mpira utanyanyuka kwenda juu, sawa.
Sawa. Okay. Sawa. Sema mpe credit pale ambapo inapostahili. Basi Abdallah Kambuzi hapo alikuwa mia mia. Lakini John Bocco sio tukio hilo tu. Simba walidai pia walistahili kupata mkwaju mwingine wa penalty kupitia kwa nahodha wao huyo huyo. Tukaangalia hii claim yao namba 2 kupitia kwa John Raphael Bocco. Tuangalie tukio lingine hilo, hilo tena la kwanza tumeliona vizuri. Hapo penalty inatokea wapi? Claim ilikuwa ni kushika ama kuchezewa foul?
Angalia, twende hapo, sawa, hapo mpaka hapo aliyoko kwenye full control ya mpira John, sawa.
John.
Defender anakuja, anakuja, sawa, eh? Unaona hapa Bocco tayari anampa mwili, sawa. What I want to prove, Kambuzi alikuwa na uwezo wa kutoa penalty, but hakutoa penalty. Hichi ndicho nachotaka kuprove.
Kwamba hili tukio la pili sasa ilistahili kuwa
Haijastahili kuwa penalty.
haikustahili kuwa penalty.
Kwa sababu gani? Angalia Bocco jinsi anavyoenda. Defender kapeleka mguu kwenye kucheza mpira. Huu hapa mguu. Hapo nani yuko kwenye playing distance?
Beki wa KMC.
Defender wa KMC ndio yuko kwenye playing distance hii hapa.
Yes.
Yaani mguu umeshaenda kwenye mpira. Sawa? Sasa mguu kama umeshaenda kwenye mpira, nini kinachofuata? Nani kaucheza huo mpira hapa? Soksi nyeupe na soksi nyekundu. Ipi?
Bado ni soksi nyeupe.
Soksi nyeupe ndio ipo kwenye umiliki hapo, sawa? Hapo nani kaucheza mpira?
Beki wa KMC.
Kaucheza huo mpira very clearly. Angetaka kuweka penalty Abdalla Kambuzi hapa angeweka penalty. Nadhani unanielewa ninachotaka kusema. Lakini kaona, angalia position ya Abdalla Kambuzi hapa iko wapi? Ngoja tumtafute.
Yule pale namuona yuko mbali kidogo.
Yeah, wala yuko mbali sana. Na angalia. Unaona?
Lakini ilikuwa ni goal kick hii.
No, kona.
Ilikuwa kona.
Kona, yeah, ilitolewa kona.
Okay.
Unaona anachokifanya Kambuzi hapa? Ha? Sorry, tumbadilishie rangi. Anachokifanya Kambuzi hapa, position yake aliyokuwepo. Unaona hii position aliyokuwepo, kuna Wingu la wachezaji liko hapo. Ana dash kwenda pembeni ili aweze kuona vizuri, na hii kwenda pembeni kwake ndo kumesababisha aweze kuona kwamba Yes, akatoa kona.
Akaona hii ni kona.
Good positioning aliyoifanya hapa Kambuzi. Tumpe credit ya pili katika hili.
Haya, Kambuzi, Abdallah, unadhani unafuatilia Kipyenga cha Mwisho, unapewa credit ya pili na Osman Kazi katika uchambuzi ambao kwa namna alivyopitia yale matukio. Tuhamie upande wa KMC sasa. Hayo yalikuwa ni matukio mawili ya Simba kwenye kilio cha wengi sana. Penalty offside imekuwa ni kilio cha wengi. Kabunda mfungaji wa goli pekee la KMC katika mchezo huo, na yeye anadai kwamba maamuzi hayakwenda vizuri kwa upande wake. Ilikuwaje?
Hii ilikuwa kipindi cha kwanza, dakika 39 ya mchezo.
Ndio.
Again.
Dhidi ya Zana Kulibali.
Leo bwana, leo alhamdulillah tupo vizuri sana sana tu. Mpaka hapa Musa, is there any foul?
Bado wote wanakimbia.
Wote wanafuata mpira. Sio? Alafu hapo kuna kitu kimetokea hapa juu. Umeona nini hapo juu?
Pushing.
Unaona nini hapo?
Mkono wa kushoto wa Zana kama ulimpush.
Ulimpush nani?
Kabunda.
Haya. Sasa tuangalie actual shot. Stop. Hii ina impact. Hapo unaona? Unamwona Kabunda hapa amefanyaje? Ameshaanza kuinama.
Sababu kajua nishaingia ndani ya penalty area.
Ameshaanza kufanya nini? Kaanza kuinama hapo. Kuna kitu kilitokea hapo. Yaani kwenye kuinama huko anakimbia, ameshajitengenezea njia ya kwenda wapi? Kwa hakika Zana amemgusa, no doubt, lakini iko wapi ile impact kwamba kamsukuma? Ipo hiyo impact? Is there any pushing? Eh? Huyu kamwekea mkono baada ya nani kuinama, Kabunda kuinama. Kabunda, mind you, anataka kwenda wapi? Anataka kwenda kulia kwake, au sio? Ambapo yupo nani? Zana yuko pale. Zana atakubali apite. Tulikuwa tunategemea kuwepo na pushing kwamba, samahani, naomba nitoe mfano. Nurdin, njoo kaka. Leo yani kipenga inatakiwa kuwa darasa. Njoo na mpira. Au no, hapa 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 hapa. Wewe huyu ndio Kabunda. Sawa? Anakwenda na mpira huko. Sawa? Nikimfanya hivi, this is pushing. Njoo. Sasa nataka goli liko huko, nenda huko. Is this pushing? This is not pushing. Anataka kuja mbele yangu.
Hapo mlikuwa mnacheza blues hapo.
Inawezekana.
Haya bwana. Mtazamaji, basi Kazi ameamua leo kuja na darasa zaidi ya darasa, na nikushukuru sana Nurudini, kameramani wetu huyo. Na kwa upande mwingine pia tuangalie tukio la Emmanuel Arnold Okwi. Hili pia lilipigiwa kelele sana kwamba Okwi alishika, ameunawa kabisa, haiwezekani, kwa nini penalty haikutolewa? Binafsi mimi tukio hili nililiona, lakini macho yako yanaona kama mimi.
Kuna swaiba wangu mmoja anaitwa Sadik Sadam.
Ndio.
Mwandishi mmoja mahiri sana, yuko pale Mwanza. Nilikuwa nasoma makala yake kwenye gazeti fulani. Akaandika moja kati ya matukio ambayo nani hii alishindwa kuhukumu. Alishindwa kuhukumu ni mpira wa dhahiri alionao Emmanuel Okwi. Nilishindwa mimi kuvumilia kwa sababu sisi tuna access ya kuona. Yeye kwa bahati alikuwa uwanjani.
Alikuwa uwanjani.
Yeye alikuwa uwanjani. Hana replay pale. Akaniambia yeye ameona kupitia nani njia nyingine. Nikamwambia naomba usiache kuangalia kipenga cha mwisho Alhamis. Nitakuthibitishia hapa kuwepo na handball. Tuangalie hii hapa.
Okay? Stop. Hapa nataka tuangalie vitu viwili kwanza. Sawa? Moja kwanza. Handball ipo hapo?
Hakuna.
Ipo handball kwa namna yoyote ile?
Hakuna. Okwi karudisha mikono nyuma na mpira umempiga kwenye tumbo hapo.
Imekuwa.
Yaani kwenye sehemu hizi.
Tuseme, yeah.
Yeah.
Tuseme labda kwenye mbavu au wapi.
Kwenye mbavu ya mitaa hii kwa hiyo.
Au sio? Cha pili, how on earth inaweza ikatokea position hii ya mwamuzi aache kuona hakuna kitu chochote? Hakuna?
Kwa hilo la pili hilo linawezekana. Hilo lilouliza swali how on earth it can happen.
Inaweza kwa hapa.
Yaani kazi hao ni waamuzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Labda nikurudie tu, hii ni TPL. Na inaweza ikatokea hata huko La Liga, ikatokea labda EPL, lakini specifically nikwambie kwenye TPL, inawezekana.
Kwa nini?
Inawezekana. Kwani makosa mangapi ambayo yani makosa mangapi ambayo yanafanyika na unasema kabisa kwamba hapa hajaona vipi?
Macho yake hayaoni kama sisi. Macho yake hapa. Maana yangu ni vipi? Maana yangu ya kusema ni hivi. Maana yangu ya kusema ni hii hapa. Unaona? Nataka pale anapoanza kupiga cross hapa. Kambuzi hapa alikuwa hakimbii. He was stationed, alikuwa amesimama, anaangalia, positioning yake ilikuwa nzuri kabisa. Hapa kama angeacha kuhukumu hii, kwa kweli hapana. Mimi nisingemwacha. Hakuna penalty hapa.
Of course hakuna penalty. Yaani mimi mwenyewe moja kati ya watu ambao niliona ile tukio hakuna penalty.
Niliona kwenye mitandao kuna watu walikuwa wanaropoka, wanaongea, nikaambia hawajui nini au mapenzi.
Mama ni bebe.
Ndio maana hapa nikasemaje, kipenga cha mwisho tutaongea sheria inachosema.
Yaani kuna matukio ambayo yako wazi sana ili hata ukilirudia ukilizoom ule mpira hujakaribia mkono wowote, sio wa kushoto wala sio wa kulia.
Hata kidogo, hata kidogo.
Kwa hiyo kuna matukio hata ukiangalia tu wewe mwenyewe unaona. Twende tukio la penalty sasa, penalty ya Simba ile ya kwanza ambayo Meddie Kagere alikosa, lakini tukio lenyewe ilikuwaje mpaka ikatolea mkwaju wa penalty?
Sina mengi ya kuongea katika hii hapa. Very clear penalty. Kuna extended hand, jezi namba 16, mkono kautanua. Sheria tumeziona kwamba
Okwi alimshikisha ile, au alikuwa anatoa pasi lakini ukazuiliwa. Huwa hapo mkono uko wazi kabisa, ameutoa hivyo.
alikuwa ame extend, yani yes, yeah.
Angeweza kuweka mikono nyuma afu akakaba, na probably angeweka mikono nyuma ule mpira ungepenya.
Ungepita, ungeenda kukutana
Hebu rudisha nyuma hapo kazi kidogo. Wakati mpira unapigwa na Emmanuel Okwi. Hapo play wakati Okwi anaupiga, upeleke mbele. Huo hapo. Umemiss. Rudisha kidogo. Ewa.
hapa.
Huo hapo. Ndo uliposhikwa hapo.
Yani wewe ulikuwa unataka
Nataka tuonyeshe kwamba mpira uliposhikwa hapo.
clear penalty. Sawa. Twende penalty ambayo ilileta nani hii mengi, maswali mengi.
Ya pili ambayo John Raphael Bocco aliweka kimiani, na tuiangalie na tukio lenyewe ilikuwaje.
Mzamiru Yasin through ball kwenda kwa Bocco.
Hiyo
Stop.
mchezaji yule yule aliyoshika kwenye tukio la kwanza.
Tatizo lake lilikuwa moja. Tatizo la huyu mchezaji ni hawi makini na mikono yake.
Anaachia mikono,
Unaona hiyo? Kwa hiyo ngoja, ya, ipo.
engo nzuri
Hapana.
pale wakati Mzamiru anaupiga, na alomshikisha kwenye hili tukio hili ni mchezaji mwenzake.
Ndio. Sasa Musa, hapa mimi kuna kitu nataka tuongee. Sawa? Tunasema kitu moja.
Handball has to be a deliberate act, amekusudia. Sasa anapokuwa amekusudia inakwenda na kadi. Hii hapa, huyu mchezaji alikuwa careless, hakuwa makini, ndio maana anatanua mikono yake.
Makusudi.
Mpira ulioguswa na uliopigwa na nani, uliopigwa na Mzamiru hapa, hii hapa inatupa nani, inatupa shot nzuri tu hapa ya kuonyesha mpira unaenda kwenye mguu wa defender. Unaona mpira hapo sasa unanyanyuka juu, sawa. Unavyonyanyuka juu unakuja kwenye mkono, unaona mkono huu hapa, mkono hapa umetanuka, halafu hapa nadhani inaonekana vizuri kabisa kwamba hakika mpira uligonga mkono hapo. Umeona hiyo? So kama hapa mpira umegonga mkono, au sivyo? Engo ya nani hii, na nachoangalia tena ni position ya Abdalla Kambuzi. Umeona? Unaona sehemu anayotokea? Unaona sehemu anayotokea Abdalla Kambuzi? Ina maana again alikuwa na eyesight nzuri ya mkono wa kulia wa huyu defender. Kwa hiyo kaona kabisa mpira uliobetuliwa kutokana na mkono wa nani, mkono wa defender, ule mpira umeacha kupita. But kajisahau kitu kimoja kidogo tu, distance ya sehemu mpira ulipomgonga defender wa nani, defender aliyeuzuia na mkono. Hapo kuna nani distance ndogo. Lakini pamoja na kuwa kuna distance ndogo, mkono wa huyu defender alikuwa ameutanua. So it is not a deliberate handball, but it is a careless handball.
Handball.
Sawa.
Kwa hiyo ilistahili kuwa mkwaju wa penalty.
Hakika.
Sawa.
Hakika.
La mwisho offside Kazi, tuangalie. Funny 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 offside.
Hii tunaweza tukapeleka kwenye Cartoon Network.
Offside hiyo.
Hizi offside mbili hizi. Kabisa.
Ile ya back pass.
Kwa nini nakwambia hii tunaweza tukapeleka kwenye Cartoon Network? Kuna haja ya kuanzisha kipindi cha Cartoon Network ndani ya nani? Ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Yaani matukio ya ajabu ajabu yanayotokea. Musa, mpaka referee anakuja kuchezesha ligi kuu ya Tanzania. Ina maana kapitia daraja nyingi, 3P, daraja la tatu, daraja la pili, daraja la kwanza. Madaraja ngapi hayo?
Manne.
Manne. Referee line 2 wa mchezo huu ni mwanafunzi wa Alfred Luiza, mmoja kati ya waamuzi wenye kuheshimika wa enzi hizo. Alfred Luiza. Sawa, ndio mwalimu wa huyu referee. Angalia back pass Musa, back pass hii, samahani.
Hiyo ni Okay.
Hii ya kwanza ni ya Simba dakika ya kwanza. Sawa? Angalia hapa. Naomba umtizame dada yetu. Amefanya nini hapo? Mpira uliorudishiwa, aliyerudishiwa goalkeeper na defender wake. Huyu ni Emmanuel Okwi, eh? Yes. Okwi anaukimbilia, assistant referee amenyanyua offside. Nani? Sio referee. Mind you, sheria namba 5 na sheria namba 6 zinaongea wazi kabisa. Referee ana majukumu yake ambayo offside hayapo kabisa kwenye majukumu yake.
Ndio.
Sheria namba 6 ni nani? Ni the other match officials, waamuzi wengine. Offside ni jukumu la assistant referee 100%. Referee hana mamlaka kwenye nani? Kwenye tukio la offside. Hana mamlaka kabisa kwenye tukio la offside. Sasa hii Simba hapa walikuwa wanaenda kushinda goli dakika ya ngapi?
Kushambulia. Ya pili.
Is this not a clear goal scoring opportunity? Angalia wachezaji wa Simba.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3. Sawa? Goli golini
Bado kuna mwingine yule kule umemwacha.
yule yuko pembeni. Mimi nawataka ambao wako karibu na goli. Wako karibu na nini? Na goli.
Distance ya namba 2
Hapa Meddie Kagere unaona akamrudishia Unaona eh? Meddie Kagere mpira anampelekea mtu ambaye ana face goli, hana upinzani. Yani huu mpira jinsi ilivyokuwa unaenda, yani huyu mtu alikuwa anaenda kushinda goli hapa. Bendera ya offside imeenda juu. Dakika ya pili ya mchezo. Back pass. Sawa? Umeona hiyo? Sasa hii ndio iliyokuja kuwatoa watu povu.
Na hii ndo watu wengi wameiona.
Ya kwanza hawakuiona.
Kwa sababu ya ile mchezo ulivyokuwa tayari ushakuwa na tension, matokeo yenyewe yanasoma ni 2-1.
Yes. Kabisa. Kwa hiyo assistant referee huyu uwezo wake wa kuchezesha ligi kuu, najaribu kutafakari ana uwezo gani wa kuchezesha ligi kuu
Matukio yote mawili ya back pass yamemkuta yeye.
yeye, yote mawili hajui, hajui. Kwa kifupi
Sio kama maana kuna kubeba na kutokujua sheria.
Hajui anachezeshaje ligi kuu. Mimi nimemaliza Musa.
Hebu tuone hiyo hajaiona vizuri.
Hujaona kitu gani Musa?
Hiyo huja play kazi hiyo back pass ya pili.
Hii hapa
Hakuwa offside kweli?
Back pass Musa. Pasi amerudishiwa?
Ni Erasto Nyoni huyu.
Unaona? Karudisha. Amemrudishia.
Nafasi ya wazi ya kufunga ilikuwa
kabisa. Kawanyima Simba, kawanyima nani?
KMC.
Hajui. Mwalimu Luisa, kazi unayo mwalimu wangu.
Haya bana. Basi tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakwenda kuangalia matukio mengine ambayo yametokea katika mchezo mkubwa ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Uhuru. Azam FC wao waliikaribisha Yanga. Hayo ndio matukio ambayo tutarudi nayo, lakini pia kuna mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Hili ni darasa huru eh? Naam, tumerejea tena katika kipyenga cha mwisho. Mtazamaji, tunaendelea kutoa darasa lile huru kabisa, sheria 17 za mpira wa miguu. Matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tumeanza na mchezo wa KMC na Simba, kama umepitwa, tumeangalia matukio 8 ya nguvu kabisa ambayo yalitokea. Hii mechi imekuwa dubbed Abdallah Kambuzi. Lakini tuachane na mechi hiyo, twende kwenye mchezo ambao uliwakutanisha miamba hii sasa, mini Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya Yanga. Kwa muda mrefu kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga alikuwa nafasi ya kwanza, Azam nafasi ya pili, kabla Simba kwenda kushika nafasi ya pili kwa kipindi hiki. Lakini tukio la kwanza ambalo sidhani kama watu wengi waliliona na halijaongelewa sana ni goli la Yanga, goli la maamuzi, kwa sababu Yanga alishinda bao 1-0. Je, unafahamu Mrisho Alfan Ngassa alikuwa offside? Sinitolee macho, twende tukakuonyesha.
Nini? Ngassa alikuwa offside?
Scripted.
Yes Musa.
Twende tukaangalie ni kweli alikuwa offside ama ilikuwa ni goli la wazi ambalo Amini alikuwa onside.
Subiri bana. Offside kwanza ni mchezaji anahukumiwa kuwa offside kwa kosa lipi?
Anapokuwa ananufaika na mpira zaidi ya wapinzani wawili au vyote viwili kwa pamoja
na yuko karibu zaidi la
na mstari wa goli mpinzani wake.
Kwa maana Ngassa yuko karibu zaidi na mstari wa goli la
Abalora.
Hayupo offside. Mpira ule pale unapigwa na nani? Mpira unapigwa na Ibrahim Ajib. Assist ngapi Ajib anatoa?
14.
Mzee wa assist huyo. Sawa? Unaona kwa nini huu mstari umechorwa hapo? Ni kwa sababu unaona mguu wa defender wa nani, defender wa Azam sehemu ulipo, halafu golini huku yuko Razak Abalora, ina maana ndio madefender wawili.
Wawili hao.
Na wakati Ibrahim Ajib anaupiga huu mpira, sawa, Ajib namba 1, angalia sehemu ambayo Mrisho Ngassa alipo.
Mrisho Ngassa alikuwa akasimama. Nipe position ya mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi Hamis Changwalo. Hii mechi kidogo sikutegemea Hamis Changwalo anaweza akaenda hivi.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri. Kwa hakika hii haikuwa offside, unasikia?
Lakini hata kama angekuwa offside asingeweza kuamua.
Yeye asingeweza kuamua.
Unaona alipo ni kwanza anakimbia.
Unaona position yake sehemu alipo, yuko nyuma
Ya Ajib.
ya Ajib, yuko nyuma kama yadi moja. Sasa yadi moja ni kubwa sana kwenye, unajua unapomzungumzia Hamis Changwalo, huyu alikuwa pachangu wakati mimi nachezesha mpira. Tushachezesha mechi nyingi sana. Najua uwezo wa Hamis Changwalo. Kwenye mechi hii hakuwa vizuri hata kidogo. Ngoja nitakuthibitishia hilo kwamba hakuwa vizuri. Kwa hiyo wakati mpira unapigwa, Mrisho Khalfan Ngassa clearly hakuwa offside, na hatuhukumu. Yes, kuna kitu kizuri hapa nimekipata. Hatuhukumu wakati
Mpira ushamfikia.
mpira umemfikia.
Tunahukumu wakati unatoka kwenye mguu wa Ajibu pale.
Mpira ulipopigwa na Ibrahim Ajib. Sawa. Tungesema tumhukumu hapa, hapa Ngassa obviously iko offside. Kivipi? Moja kati ya faida ya uwanja wa Uhuru, tuwape kwanza pongezi zao, wamefanya jambo la maana sana kuweka artificial turf.
Kuchora hiyo. Safi kabisa.
Unasikia? Hii itawasaidia sana assistant referee kuweza kukamata offside, kwa sababu sasa hivi watakuwa wanaenda kwa zone mistari.
Kwa mfano aliposimama hapa, huyu ni kijana, ni ball boy.
Ball boy, yes, huyu ni ball boy.
Unaona, labda mpe namba huyu.
Yeah. Okay.
Na mstari amesimama kwenye mstari sawa sawa.
Hapa unaona?
Ehe. Kwa hiyo kama kuna mtu anaotea anaangalia tu mstari wake hapa.
Yeah, anatazama kwa mstari tu. Yaani inakuwa rahisi sasa hivi tutakamata offside kwa hizi portions zilizowekwa, kwamba kwenye hii portion huyu hajazidi kidogo, huyu.
Ndio.
Hii itasaidia sana, na hata wangeweza kufanya uwanja wa Taifa, zile nyasi
Ingekuwa zinapandwa kwa ustadi.
yeah, kuna namna fulani ambazo zinafanyika. Nani, nadhani kuna mabadiliko, nimesikia kuna mabadiliko fulani wanataka kuyafanya, labda ni kutokana na uwanja huu kuonekana, sina uhakika.
Sawa sawa.
Unajua yanayoongelewa yapo mengi, kwa hiyo yakifanyika hivyo itakuwa jambo zuri.
Sawa. Mshabiki wa Yanga alikuwa akashatoa macho povu huko kama anamuona huko. Tulia. Hiki ndio kipenga cha mwisho. Lazima saa nyingine tukutikise kidogo. Ilikuwa ni goli zuri, goli halali na kazi hapa amelionyesha. Lakini Azam walidai kwamba walistahili kupata mkwaju wa penalty katika mchezo huu. Penalty claim yao. Sisi tumechukua hayo malalamiko, tukasema hebu tu review kwa pamoja katika meza yetu hii ya Kipyenga, alafu tuangalie ni tukio la aina gani hilo kazi. Hebu tuambie.
Oh my God, oh my, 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 my. Emmanuel Mondemwa, this is yours. Hii ni ya kwako. Hii mpaka hapo, mpaka hapa,
Alikuwa ni Donald Ngoma dhidi ya Klaus Nkizi Kindoki.
mpaka hapa hakuna tatizo lolote.
Okay.
Sawa, mpaka hapa hakuna tatizo. Sawa, mpira umeshaenda. Sawa. Sasa angalia kwa umakini nini anachokifanya Kindoki hapa.
Kindoki
Anafanyaje hapo?
ametumia mkono?
Hajatumia mkono, katumia mguu. Sasa Musa, hapa kuna vitu viwili vitatu nataka tuvitizame. Kwanza, hii ililalamikiwa kwamba mpira ulishatoka. Mpira umetoka hapo?
Bado
Hakika mpira haukutoka.
au kutoka eh. Matokeo at least sasa uvuke, lakini hata ile nusu bado.
Anayepiga hiyo cross, anayepiga hiyo cross ni nani?
Huyu ni Bruce Kangwa.
Anayemkaba
Paul Godfrey ama
sio Abdalla Shaibu.
Abdalla Shaibu eh?
Ha?
Ninja huyu.
Anachokifanya nini Abdalla Shaibu? Alikuwa anamzuia?
Obvious kama defender atakuwa lazima amzuie.
Alikuwa anamzuia. Sawa. Sasa mimi napataka hapa tu. Hapa. Hapa ndipo mimi napataka. Umeona huo mguu?
Hapa tuseme Okay.
Hapo engo hiyo tutaona vizuri.
Hii hapa. Sawa? Yeah. Hii nilipata kupitia nani hii.
Hapo tutaona vizuri. Huo. Vizuri kabisa. Yaani ametoa stendi zile zinaitwa.
Amefanyaje?
Ameondoka na stendi zote. Huo.
Umeona? Sasa tuseme mwamuzi,
Zoom kabisa vizuri ili tuone jinsi alivyokwatuliwa. Naam.
umeona hapa? Yaani amemkwatua clearly. Okay, Ngoma ashautoa ule mpira, katoa mpira kumpelekea Mudathir Yahya. Sawa? Yeye Ngoma hamiliki tena mpira. Lakini mpira uko wapi? Upo mchezoni. Mpira uko mchezoni. This is called tackling an opponent. Lakini amemtaka opponent au ametaka mpira? Yeye ameenda kumkwatua nani hii opponent. Sawa. Mguu wa kwanza ulioenda kutaka kuzuia mpira
Ambao alikuwa mguu wa kushoto wa Klaus Kindoki.
ulikuwa mguu, yes. Angalia vizuri, unaona anakwenda, anakwenda.
Analala, anaona anaukosa, anaenda anapiga mguu wa kulia.
Mguu wa pili umekuja kufanya nini?
Na angeweza kuhold kwa sababu ulikuwa huna mantiki yoyote.
Kabisa. Kwa maana hiyo amekusudia. Mguu wa kwanza si ndio unaenda kunani? Kublock mpira.
That's a penalty na yellow card.
Mguu wa kwanza ndio umeenda kublock mpira. Sawa? Huu hapa. Mguu haujafanya chochote. Mguu wa kulia, mimi kilio changu kiko hapa kwenye mguu wa kulia, a very clear penalty, very clear penalty. Ha? Tuseme ameamua kutoa advantage kwa Mudathir Yahya.
Mudathir
Sawa? Tuangalie ile shot ya awali. Hii hapa. Huyu hapa. Stop. Au hapo. Tuseme Mwandembwa alikaona hii tukio ya penalty. Sawa? Lakini katoa advantage kwa nani? Kwa Mudathir.
kwa muda
Advantage ni yule aliyechezewa foul anatakiwa kunufaika nao.
anufaike.
Moja, I'm sorry. Tunakuja kwenye namba 1, sawa?
Huyo tunamhesabu, naona kama iko pembeni, tumhesabu huyo na hao watatu huko.
2, 3, 4. Kuna clear goal scoring opportunity?
Ngumu. Na ndio maana pia mwenyewe amekosa.
Hamna, haipo. Haipo.
Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna magolikipa kama watatu kwenye lango.
Haipo. Sasa penalty kick ambayo yuko goalkeeper peke yake na advantage hii, ipi ilikuwa na advantage zaidi?
Penalty.
Kuna goalkeeper na mpigaji tu. Kwa hiyo hata akisema kama aliamua kutoa advantage kwamba Mudathir anamiliki mpira, he was wrong. Hapa advantage ilikuwa ni penalty kick. Sawa.
Sawa, kwenye mchezo uliopita ule ambao tuliangalia wa KMC na Simba tulizipachika majina kwamba ni funny offsides, lakini twende sasa tukaangalie kwenye mchezo huu ambao uliwakutanisha Azam dhidi ya Yanga. Hapo matukio ya offside, moja hapo ilikuwa ni la Heritier Makambo wakati wanakwenda kushambulia lango la Azam FC upande ule wa line 2, Hamis Changwalu
Nilisema Hamis Changwalu mechi hii no. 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 Ibrahim Ajibu anatoa pasi hapo. Yes, Makambo offside, but look at his position. Angalia position yake.
amekaa na defender watatu wa Azam FC. Maana kuna mwingine afu kuna golikipa
Sawa. Kwa hali hii Hamis Changwalu anayemjua mimi hakuwa kabisa.
na wakati mzuri.
Zipo kama mbili hizi zingine, kutokana na matukio kuwa mengi tu tumeleta mfano. Changwalu pole yake bana.
Tuangalie kazi ya tukio la Donald Ngoma. Nadhani ukiangalia kwenye mchezo huu, moja kati ya tukio ambalo linalalamikiwa sana ni Azam wamenyimwa goli la wazi kwenye mchezo huu.
Kafanya nini tena Ngoma?
Ndio hilo tukio ambalo linaongelewa hapa.
Bwana.
Goli la wazi liko wapi shehe wangu?
Sio dakika 29 hilo.
Goli la wazi lipi? Hapa kuna goli kweli hapa? Sio mbona Mwandembwa kakataa?
Amefanyaje? Amemsukuma Andrew Vincent. Maana Andrew Vincent anaonekana kama kaumia hivi baada ya hapo.
Musa.
Kuna mmoja akaniambia ni offside. Nikajaribu kuiangalia tena.
Musa. Musa, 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 Musa.
Au ameunawa.
Kaunawa eh? Inawezekana kaunawa.
Hebu izumu hapo tuone kwenye wakati ana control.
Eh? Inawezekana kanawa eh? Inawezekana hapa kanawa, sio?
Anaonekana kaunawa.
Au sivyo? Inawezekana eh? Leo niache nicheke ndugu yangu. Unajua unapocheka unaongeza siku za kuishi. Hata hii bado. Musa, leo mimi sijaacha kitu hata kimoja. Hata kimoja. Unaona hapa kitu? Andrew Vincent mpira kaucheza hajaucheza? Mpira kaucheza hajaucheza?
Ameugusa kweli.
Si huo hapo kichwani kwake? Eh? Musa.
Na kichogo hivi.
Hey.
Yaani kama ameupalaza.
Alitaka kucheza ule mpira ndio umeenda kumgonga Donald Ngoma kifuani. Na hata kama kwa position hii ule mpira ulimgonga mkono ambapo haujamgonga, mimi nitathibitisha hapa mpira haujamgusa Ngoma mkono hata kidogo. Sawa? Hakuna namna yoyote kuna faulu yoyote. Tizama hii hapa Musa. Angalia mikono ya Ngoma iko wapi? Iko wapi mikono ya Ngoma? Mpira upo karibu na mkono wake kweli? Ina tofauti gani na penalty walidai KMC kwa Emmanuel Okwi?
Okay.
Mikono iko mbali kabisa. There is no way huu mpira umemgonga nani? Umemgonga Ngoma kwa yani labda hebu ngoja niangalie.
Ngoma kwenye mkono.
Okay. Hapa unaona position aliyokuwa nayo nani?
Mwandembwa.
Hii kawaida upana wa nani? Upana wa hii hapa ni kama yadi 5. Sawa? Kwa hiyo hesabu 5, 10, 15, 20. Yuko yadi 20 away kutoka kwenye hiyo incident.
20 na nusu.
Na position aliyokuwa nayo mbele yake kuna nani? Kuna mchezaji wa Yanga. Nini? Mbona umeguna? Umeguna nini shehe? Rangi nyekundu? Eh? Unaona labda engo hii aliyokuwepo, position yake hii haikuwa nzuri.
Kwa kilichoamuliwa hapa ni foul ama? Yaani goli lilikataliwa kwa sababu ya offside, kwa sababu ya foul, sijamuona mshika kibendera.
No, no, no. Hakuna offside.
Yes, ndio nataka nijue ni refari aliamua kwamba amechezewa madhambi Andrew Vincent.
Offside hamna.
Ilikuwa ni free kick.
Yes, mikono iko pembeni kabisa. Unaona?
Kwa hiyo ilikuwa ni free kick kuelekea Azam. Huo mkono wa Ngoma hapo wa kulia hujashika?
Musa bado tu, bado hujaridhika shehe wangu. Haya.
Ulisema tutaonyesha engo zote.
Nimekuonyesha engo ya mwisho ya nyuma huku. Hii ambayo tumeizoom vizuri tu. Mikono ya Ngoma ipo juu. Musa, angalia vizuri. Mikono ya Ngoma ipo juu. Hii hapa. Wapi hapa mpira umeenda mkononi? Wapi Musa?
Hapo.
Hapa. Hapa kuna sehemu mpira umeenda mkononi. Na hata kama hapo mpira umeenda mkononi, Andrew Vincent kaucheza ule mpira.
Kwa hiyo inakuwa sio handball.
There's no handball pale.
Hata kama umegusa mkono.
Kwa sababu
Utakuwa unanufaika.
nilipo
Unanufaika na mpira ambao ushagusa mkono wako.
nani ananufaika? Aliyesababisha huo mpira kuja mkononi kwangu hapa ni nani?
Kwa hiyo timu pinzani mchezaji akikushikisha,
Utanipeleka katika incident ya Emmanuel Okwi kumshikisha yule. Kulikuwa na distance kubwa, mkono ulikuwa umetanuka pale. Sawa?
ndo nasema tutasema Ngoma akashika kwa bahati mbaya.
Hapa hajakusudia na position aliyokuwepo.
Ndo swali langu sheria inasemaje?
Nilielezea hata ile nani? Nilielezea ile penalty ya pili ya Simba. Sawa? Sema alipobetua mpira mchezaji mwenzake na yule wa KMC. Sawa?
Kulikuwa na ukaribu, lakini huyu alikuwa ametanua mkono kama alivyotanua Ngoma hapa. Lakini hapa kilichotokea, mpira wakati Ngoma amejiandaa kucheza mpira kwa kichwa, Musa, hapa hakuna sehemu yote mpira umeenda mkononi. Hakuna sehemu yote. Mpira sio hapo unakuja. Angalia, mpira unakuja huo hapo unashuka. Umeona hapo? Hakuna, yani hii mikono alikuwa ameitanua mbali. Ngoja lazima nitapata engo tofauti hapa. Hii hapa. Hii hapa. Mpira umeenda mkononi wapi pale? Umetambaa hapa.
Na kama ungegonga mkono ungeenda mbele.
Na hata kama obviously.
Hapo hapo.
Obviously. Yeah. Umeshuka hapa kwenye bega. There's no handball hapa.
That's what it was, a clear goal.
Very good goal denied by the referee.
Haya, mambo hayo. Basi tumalizie malizie hapa kile ambacho tumekuandalia, na mchezo wa mwisho kabisa ni wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huu ambao una matukio mawili ya haraka haraka hapa tuangalie. Tuanze na hili la Okwi. Tukio la kwanza hilo la Okwi kabla hajakwenda kwa hili la time wasting.
Stop, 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 stop.
Okwi alidai mkwaju penalty hapa.
Hapo position ya Risasi.
Niko sehemu nzuri.
Ha?
Sasa hamna hata kizuizi hapo kwa mbele yake.
Huyu hapa Risasi. Okay. Emmanuel Okwi tunamwekea.
Mpe yellow.
Hatuna yellow bahati nzuri. Umeona hiyo? Nikizoom hii hapa. Umeona hapo? Sawa. Haya. Tuziondoe zote, tuangalie mpaka mwisho. Anachokataa Risasi nini hapa? Kwamba umeona hiyo? Anachokifanya Risasi hapo?
No penalty.
No, akasema no. Sasa sijui no kitu gani? Sawa. This one. Is this not a penalty?
Clear penalty. Ni penalty ya wazi kabisa. Okwi mpira kashautanguliza, defender anakwenda kucheza mguu.
Na Okwi alikuwa anaenda kucheza tena huo mpira.
Ndio, haukuwa kama unatoka au bado upo kwenye playing distance.
Kabisa. Clear penalty denied by the referee.
Basi na sisi hatutaki kupoteza muda, tusifanye time wasting na sisi.
Twende kwenye tukio la tena. Kwa nini dakika 7?
Tusifanye Wenyewe.
Musa, what is the nani edit time?
Tunafidia ule muda ambao ulipotea ndani ya kipindi husika. Hatuwezi kuja kufidia muda wa kipindi cha kwanza ulipotea tuje kufidia kipindi cha pili.
Kwa hiyo tunafidia muda uliopotea kwenye nusu hiyo.
Kipindi husika. Kwamba dakika 45 hizi dakika zake zipo hapa.
Yes. Na muda unapotea vipi? Katika matukio gani?
Mchezaji kuumia wa timu yoyote ile.
Sawa.
Labda kulitokea vurugu kama kwa wenzetu wanaushaga zile baruti nini, vurugu zozote ambazo tunazifahamu ambazo zinatokea ndani ya uwanja, mtu kakatiza katikati ya uwanja inabidi atolewe, ama mnyama, kwa hiyo vitu kama hivyo, hizo lazima dakika zifidiwe kwa namna yoyote.
Sawa. Kwa namna yoyote ile. Ili mradi mpira ulisimama kwa sababu fulani. Sasa kuna muda maalum.
Wa kuongeza dakika.
Kuna mheshimiwa mmoja alinipigia simu akaniambia, bana, muda wa kufidiwa tunafahamu kawaida ni dakika 3. Nikamwambia unaipataje dakika 3?
Mazoea yana tabu.
Yapi?
Si za dakika 3 unajua, yani mazoea ukinyanyua tu ile fourth official akinyanyua tu ile dakika 3.
Ya, mara nyingi.
Nikwambie tu kweli, yani ishazoeleka hivyo. Kwa hiyo mtu akiona dakika 5 anaona dakika 7 au 10, dakika 7.
Which is very wrong. Sababu fulani, sababu fulani.
Lakini mimi kama umenukuu vizuri, ni kwa timu zote mbili hizo dakika zitakazoongezwa.
Umeniibia nilichotaka kuja kusema.
Kwa sababu nimeona mifano Simba na Mashujaa, unasikia kazi?
Tuangalie hii hapa.
Kabla hujaenda hapo, Simba na Mashujaa ziliongezwa dakika nyingi tu, lakini Simba alifungwa.
Yes. Ngapi?
Ilichezwa mpaka dakika 103 ile mechi.
Nakumbuka hata mechi kati ya Lipuli na Yanga dakika 7.
Unakumbuka Lipuli na Yanga, dakika zimeongezwa na Yanga bado akapoteza ule mchezo.
Mechi ilichezwa mpaka dakika 99.
Tukaja kwenye mechi nyingine, Ihefu na Yanga, Ihefu ya Mbeya FA Cup msimu uliopita, ziliongezwa dakika sita.
Azam Sports Federations 7 6 hivi. Yanga wakapata goli ndani ya dakika hizo.
Nimeziona wakapata goli ndani ya lililofungwa na Amistambwe
Mbeya City na Prisons. Maana watu wasija wakaona tu mbona Yanga sijui.
Mbeya City na yes. Matukio haya yapo mengi mengi mno.
Ehe.
Unaona hii issue inakuja hapa kwamba timu fulani iliongezwa muda huu ili iweze kupata goli, kwani muda huo uliongezwa kwa ajili ya timu hiyo tu? Tuangalie hapa sasa, sawa. Dakika ya 69 sekunde ya ngapi?
70.
Nataka hapa refa anapohukumu hapa, sawa, 38 69 38, sawa eh?
Sekunde 38.
Refa anatoa nani? Aziz Gila huyo alichezewa faul hapo, sawa.
Mpaka anakuja kuchezwa mpira
Ngoja iende hapa, dakika ya ngapi hapa? No, acha iende na tapata hii hapa mpaka 71.
69 59 71 38.
Dakika ngapi hizo? 69 38, dakika 2, 69.
Kama dakika 3 hivi. 38 mpaka 71 38.
Ah, hii ni nyingine, hii ni nyingine, hii hapa mpaka 71 39, dakika 2 hizo, 69 mpaka 70, 70 71, dakika 2 hizo, zikamate hizo dakika 2, sawa.
Hiyo nyingine 70 71.
Tunaenda hii hapa baada ya Emmanuel Okwi kukosa hii goli, sawa, 76 38.
76
Mpira huu umekuja kwanza 76, okay, 76 40 tuseme,
Mpaka 78 45, dakika nyingine 2.
78, dakika zingine 2 zimekuwa ngapi?
4 hizo. 4.
4. Twende tena hii hapa dakika ya 72 mpaka Helisasi anaamua kuja kumwonyesha for what?
Kadi ya njano. Time wasting.
For time wasting. Kwa hiyo jumla hapa tumepata dakika ngapi? 5.
5.
Sawa. Sasa hizi dakika 5 ni kutokana na mchezo kusimama kwa sababu ya injury.
Muda uliopotea. Kipindi cha pili pekee hicho.
Hii ni kipindi cha pili tu. Substitutions zilifanyika ngapi Musa kipindi cha pili?
3.
Kwa nini 3? JKT walifanya 2. Simba wakafanya 2.
4 hizo.
Kila substitution moja ni dakika ngapi? Wastani wake ni sekunde 30. Tusitaki kuangalia
Kwa dakika moja huku, dakika moja huku.
dakika ngapi hizo?
7. Si 6, 5 na 6, 7.
Ziliongezwa dakika ngapi? Ziliongezwa dakika ngapi?
Dakika 7.
Bado kulikuwa na stoppages nyingine. Kwa hiyo why not hizo dakika 7? Mpira unatakiwa uongezwe muda kwa matukio yaliyosababisha mpira usimame. Hata ikitoka throw in, mpira si umesimama. Ikitoka kona, mpira si umesimama.
Ndio.
Mwamuzi kapuliza foul, mpira si umesimama.
Dakika zenyewe 7 kaongezewa Simba, dakika 7 anaongezewa Yanga. Ndio maana mimi nimetoa mfano, watu wanaangalia dabi za Prisons na Mbeya huko na mechi nyingine, kuna watu wanaongezewa mpaka dakika 8 hizi hizi mechi, labda kwa sababu either hawaangalii ama sababu sio almahabati kumoyo.
Kwa nini hizi
Asante sana Osman Kazi kwa muda wako huo mzuri kabisa. Naamini ulichokieleza hapo katika time wasting na yote haya offside pamoja na penalty itakuwa ni darasa tosha. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani za dhati zikuendee wewe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho ambaye umekaa hapo mwanzo mpaka mwisho kuangalia kile ambacho tumekuandalia hapa. Mimi naitwa Musa Kawambo, tukutane tena wakati mwingine. Nikutakie usiku mwema.